Sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Kama Watanzania kweli tunataka kwenda mbele, basi ni lazima wote tufunge mikanda, sio wachache wafanye kazi ndogo, lakini wale kwa mulija na wengine waenyeshwe kweli kweli, lakini ulaji wakadiriwe. Hapa najua tagusa kitengo ambacho ni hatari sana kukigusa, lakini najua wanaoumia ni wengi, ila tu nani ajitoe muhanga aongee kwa sauti inayoweza kusikika sawasawa. Wanyakyusa wanasema unenifuirire une. Nataka siku nitakayokuja kuzimwa nihakikishe roho yangu niliitendea haki kuwepo duniani. Kuna jambo nimelisikia, niliposikia masikio yaliwasha. Ghafla nimejikuta najiuliza swali, hivi malipo yanalipwa kwa sababu gani? Kinachotazamwa ni kazi ama ni elimu, ama kinachotazamwa ni kitengo, ama ni uwezo wa kujipangia? Swali ninalotaka kuwauliza walimwengu, kati ya muuguzi anayelala macho akicheza na kinyesi na mifupa na damu, na mbunge anayepiga meza na kuita mheshimiwa na kutembelea gari zuri, nani anayefanya kazi kubwa kati ya askari anayelala macho akicheza na hatari ya maisha yake, akicheza na wahalifu wa kila namna? Wengine wanakaa hata miaka 3 hawajapewa likizo, kila siku yuko kazini. Nani anafanya kazi kubwa? Nani alistahili kulipwa pesa nyingi? Kati ya mwalimu anayeenyeshwa asubuhi mpaka jioni, akicheza na watoto wa kila namna, akibugia chaki na madaftari yenye uchafu wa kila namna. Ni kweli nilishituka sana kusikia mshahara wa mbunge ni zaidi ya milioni 11. Nilijiuliza kwa kazi gani hasa? Nilijiuliza ni kwa sababu gani hasa? Kwa nini mwalimu, askari, muuguzi hawalipwi pesa hiyo? Na kwa nini? Kwa sababu gani? Kinaangaliwa nini mbunge alipwe hivyo? Naomba walimwengu munisaidie, kinachotazamwa hapo ni nini? Je, ni elimu au ni kazi kubwa? Kweli wao ndio wanafanya sana kazi. Nasema Watanzania, kama tunataka kweli tupige hatua, ni lazima wote tufunge mikanda, sio tuwafungishe wengine na kuambia huo ndo uzalendo. Kama tunataka kweli twende mbele, basi wote tufunge mikanda. Kama swala ni uzalendo, basi wote tuonyeshe kwa kujinyima. Kama tunataka kweli twende mbele, basi wote tufunge mikanda. Kama swala ni uzalendo, basi wote tuonyeshe kwa kujinyima. Niwaambie tu ukweli, hata wafanya biashara kulipa kodi zinawauma.
Ndio maana sasa ukiingia madukani ni mwendo wa kuambiwa risiti, hatuandiki bei kamili. Ukijumulisha sheria za kukusanya kodi ni zile zile ambazo mtu alikuwa analipia kimoja, vitano vinapita bure. Yaani ile sheria iliyokuwa inamgandamiza mfanyabiashara ili alazimike kutoa rushwa, hiyo ndiyo inayotumika kukusanya kodi ambayo haizingatii changamoto ama faida za mfanyabiashara, yenyewe inafyeka. Lakini kinachouma zaidi ni pale unapoona mwingine anakula kwa mulija kwa jasho lako. Ukweli kutoka moyoni, wengi wanaumia, wanashindwa kukuongea. Kama tunataka kweli twende mbele, basi wote tufunge mikanda. Kama swala ni uzalendo, basi wote tuonyeshe kwa kujinyima. Kama tunataka kweli twende mbele, basi wote tufunge mikanda. Kama swala ni uzalendo, basi wote tuonyeshe kwa kujinyima. Najua upangaji wa mambo yetu mengi, kila mtu anajali upande wake. Najua mengi tunaiga kwa wakubwa wetu wanavyoyaendesha, lakini kwa bahati mbaya tuangalie kwamba wao wanafanya hayo watu wao wakiwaje. Wakubwa wetu wameboresha sana maisha ya watu wao, ndipo hata wao wakigawana huko juu si shida. Ninachosema mali ya umma sio ya ukoo wa wakubwa, kiasi ambacho wao watakula watakavyo na wengine kuwamegea wapendavyo. Kutumbuana tutumbuane sana, lakini ulaji tule sawa. Kufokeana tufokeane sana, lakini ulaji iangaliwe kazi. Kama kwa maelezo yote haya haujanielewa, basi nimalizie kwa kusisitiza. Nasema sioni sababu mshahara wa mbunge kuzidi mshahara wa muguzi. Sioni sababu mshahara wa mbunge kuzidi mshahara wa mwalimu ama askari. Msomi mmoja aliwahi kuniambia, Mbarikiwa, mambo unayofanya na kusema ni kwa sababu ni darasa la saba. Ndio maana unafanya na kusema vitu visivyo na akili. Hata kama hayana akili, lakini yanauma. Najua wengi hamjui kwamba mimi ni sauti ya wengi ama sauti ya haki duniani, sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Iwe unajua au haujui, lakini kama chanjo hii ndiyo 666, ukishachanjwa haitatokea tena kamwe nafasi ya kutubu na kuwa na uhusiano na Mungu milele na milele. Unaweza ukasali makanisa ya Kipentekosti ya mhubiri mwenye upako, lakini kamwe hautakuja kuwa na uhusiano na Mungu milele. Kufahamu ukweli nini kiko nyuma ya chanjo hii na korona hii, hudhuria ibada za kikosi kazi Mbeya Isyesye kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 na kuendelea, na siku ya Jumatano kuanzia saa 11 Jioni na kuendelea. Kumbuka imeandikwa, watakaojua njia na hila za ujio wa namba hiyo ni wenye hekima na akili sahihi.